Kuna changamoto ya kupeleka watoto shule. Sisi hapa tuko mjini, watoto wanatakiwa kwenda shule. Mpaka sasa hivi mmeshafika asilimia ngapi? Mkurugenzi yuko wapi? Mko asilimia ngapi?
84.
84. Yaani kwenye watoto 100 kuna watoto 16 hawajaenda shule. Tatizo nini? Eh? Tatizo nini? Nilikuwa napokea ripoti hapa, nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa jana usiku wa Mbeya. Akaniambia wao wana tatizo kidogo, wako asilimia 90 na kidogo kule Chunya. Lakini huku kwingine kote wako asilimia 100 na sehemu nyingine 100 na kidogo. Maana yake yani Mbeya kukatwa tu hivi, huku kukaitwa Songwe, kule kukaitwa Mbeya, tayari mambo yameanza kuharibika kiasi hicho. Na mnajua madhara ya kuwaacha watoto wasiende shule. Mtawatumia sasa, watalima, watafanya shughuli za nyumbani, watachunga ng'ombe, lakini unajua ndio mnawatengeneza kuwa wachunga ng'ombe milele. Mtakuwa kila siku mkizungumzia daktari ametoka mkoa mwingine, mkizungumzia nesi ametoka mkoa mwingine, lakini nyinyi kupeleka mikoa mingine hakuna. Kwa nini? Hamjawaandaa. Hapa tuko kwenye dunia ya ushindani, tusikae kienyeji. Hapa mna watoto walioenda kufanya kazi sehemu nyingine, hatunufaiki. Hawatumitumi hapa hela kidogo ya kula na mambo mengine, hawatumi mifuko ya mbolea. Semeni sasa, kama tunawaacha wengine wanatoka huko kwa wengine wanakuja huku, sisi hatupeleki kwa wengine, tutakuwa sawa na wenzetu? Hatutakuwa sawa. Tuwaandae vijana kwenda kwenye soko la ajira, kwenda kwenye soko la kutafuta uchumi mkubwa huko, kutengeneza mambo makubwa. Tusiharibu kesho ya vijana wetu kwa sababu ya mambo madogo madogo ambayo tunaweza tukafanya. Tuache kuwatumikisha mashambani. Mwenyekiti, kisheria ni kosa mtoto kwenye kijiji chako kutoripoti shule, ni kosa kabisa, na unatakiwa kushtakiwa mwenyekiti, unalijua.
Nalijua hilo.
Lakini hapa kuna vijana, maana yake tuna asilimia 16, vijana 16 katika kila 100 walioripoti hawajaenda shule.
Kwangu ni waine tu maende ndio bado nawafuatilia.
Unawafuatilia.
Ndio waende.
Hongera sana mwenyekiti. Hao wanne nikupe siku ngapi?
Hata wiki moja imetosha.
Wiki kubwa, siku 4 kama walivyo. Yaani kila siku moja mmoja peleka shule, siku ya pili mmoja peleka shule, siku ya tatu mmoja. Baada ya kumaliza hao, njoo mimi nitakutafutia na zawadi kidogo ukajipongeze. Umeona mambo haya? Mmenielewa? Tunataka hivyo. Na hii ni ujumbe kwa wenye viti wote wa serikali za vijiji, mitaa pamoja na vitongoji. Tusicheke na utaratibu. Lazima sisi tuwe mfano wa kuonyesha njia kwa vizazi vijavyo kwamba shule ndio msingi wa kwanza wa kijana kutengeneza kesho yake. Tukiacha namna hiyo, tutatengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi cha watumishi wa watumishi wengine. Mimi nimetoka mkoa wa Iringa kule na Njombe. Ulikuwa mkoa kama nyinyi mlivyo Mbeya na Songwe, baadaye ukagawanyika. Zamani nchi nzima ilikuwa ukiuliza Usigelo anatoka wapi? Anatoka wapi? Iringa. Lakini nenda leo ukipata Usigelo mimi nakupa milioni. Kabisa. Kama mikoa yetu tulisema ni kweli ni sifa nzuri kuwa na mabinti wanaoonekana ni waaminifu na kutakiwa kila mahali kufanya kazi za nyumbani. Lakini sisi tutafanyiwa kazi za nyumbani kwetu na nani? Lazima tuamue, tuliweka mstari. Sasa hivi tulianza tukasema hapa akifika form 4 peleka, hataki kuendelea nursing. Wapi? Peleka huku, peleka huku, peleka huku, peleka huku. Tukahakikisha hakuna tena anayebakia mtaani. Sasa hivi kule hamna msamiati unaitwa house girl, hakuna. Mmenielewa? Sasa hivi wale rafiki zangu tuliokuwa tukikaa wote Dar es Salaam huko wananiambia isinitafutie kwenu bwana binti wa kazi. Sasa hivi wananipigia huko, wananiambia tumeambiwa huko Songwe mambo mazuri. Yaani wao wameona fursa iko wapi? Iko Songwe. Huku sio mkoa wa kuzalisha mahouse girl, uongo kweli? Huu sio mkoa wa kuzalisha vijana wa kupalilia mashamba ya watu wengine. Huu ni mkoa wa kuzalisha wasomi wataoenda kufanya kazi kubwa nchini. Nataka nyinyi mkae mguu sawa kuhakikisha hilo mnalifanya. Kupiga makofi ya kutafsiri matokeo. Matokeo ni kuamua kuhakikisha tunawasimamia watoto waende wapi?
Shule.
Shule.